Lakini leo Mwamba alikuwa anafanya vitu vya kushangaza kwenye ujumbe na pia kwenye unabii. Alikuwa akiwafungua watu kwa njia ya unabii, wale ambao walikuwa na magonjwa mbalimbali, Mwamba mashuhuri Yesu alikuwa anawatabiria, na wengine walikuwa wanatoa shuhuda kwamba Mwamba mashuhuri Yesu ameshakwisha kuwaponya. Kwa hiyo wewe ambaye una tatizo lolote lile, kwa hiyo tunakualika fuatilia kwenye mtandao wetu wa YouTube pia ili uweze kufuatilia mahesabu ambayo Mungu ameyaweka pale. Pia namba za simu ziko pale. Kama kuna tatizo ambalo umeshindwa kulitatua, basi piga namba za simu pale ili uweze kuwasiliana na nabii, na Mungu lazima atasema na wewe. Kwa hiyo tunawaalika wateule wa Bwana, karibuni sana na Mungu awabariki.
Amina, amina.
Karibu sana mtumishi wa Bwana ndugu Cuthbert, na wewe ili uweze kuwasalimia watu. Karibu.
Kwa majina naitwa Cuthbert Justin Kamtoni, nawakaribisha kwenye Mega FM 92.9. Ujumbe ulioko mezani kwamba kumleta Bwana Yesu Kristo ndiyo Mungu mkuu Yehova Yawe wa wakati wote.
Amina, amina.
Nawakaribisha sana kwa ajili huu ni ujumbe wa unyakuo, ujumbe wa siku za mwisho.
Amina.
Na muweze kufuatilia vipindi vyetu kupitia YouTube na kupitia Mega FM 92.9. Series ya 41 itaendelea Jumamosi ijayo, kuinuka kwa Urusi na nyakati za mwisho.
Amina.
Nawakaribisha sana.
Amina, amina, amina. Basi Bwana na awabariki. Tunashukuru kwa ajili ya wakati mwema huu ambao Mwamba mashuhuri Yesu ametupa. Ndio maana tunajaribu kueleza juu ya ujumbe huu, kwa sababu wengi ujumbe huu wanasema ni ujumbe mpya. Maelezo eh?
Amina.
Ni ujumbe ambao haujawahi kuhubiriwa katika rekodi yote ya dunia. Ni ujumbe ambao uko ndani ya Biblia katika mkoto. Ndio maana jumbe hizi zinatoka kwa mtindo wa series. Unatakiwa ufuate series ya kwanza, ukimaliza fuatilia series ya pili, nenda ya tatu mpaka ya mwisho kwa kila ujumbe, alafu ingia kwenye maombi, muulize yao Mwokozi katika lugha hizo kinabii. Sasa Mungu anataka kulieleza jambo moja ambalo linaweza kuwasaidia uhubiri wa Injili katika kizazi hiki tulicho nacho leo. Wengi leo wanafikiri Injili ni ukubwa. Umeelewa vizuri?
Amen.
Wanafikiri ni ukubwa. Kumbe Injili sio ukubwa. Injili ni kumtangaza yule Mungu mmoja ambaye ni Yesu, ambaye ndiye mkubwa. Yeye ndio mkuu wa kanisa katika lugha hizi za kinabii. Umeelewa vizuri?
Amina.
Ndio maana anajaribu kueleza ili watu waweze kumuelewa yao Mwokozi. Sasa leo watu wengi wanapenda sifa. Ndio maana kila mhubiri leo anataka aonekane kama yeye ndio amekuja na ufunuo, umeelewa vizuri?
Amina.
Kumbe ufunuo unatoka kwa yao Mwokozi, yule roho wa zama zote, yule Elohim katika lugha hizo. Umeelewa vizuri? Ndio maana Yesu ameachilia ujumbe wa nane wa kanisa. Umeelewa vizuri? Nataka nifafanue kwa nini nasema ujumbe wa nane wa kanisa. Umeelewa vizuri? Yesu huwa hahubiri kiholela, yani ana utaratibu wa namna ya kusema duniani. Ndio maana wakati Mungu anamtuma Musa Misri, hakutuma watu watatu au wanne Misri, alituma mtu mmoja. Alikuwa na kusudi la Mungu, na Mungu alimuandaa kwa muda wa miaka 40 kwa ajili ya kupeleka ujumbe na kufanya mageuzi ndani ya taifa la Israeli lilipokuwa utumwani katika mkono wa nabii. Umeelewa vizuri? Baada ya hapo Mungu anamaliza, anamtuma Yeshua katika utaratibu ule ule. Umeelewa vizuri? Huyu ndiye Yesu ambaye nazungumza habari zake. Ndio maana ninaposema Yesu ameachilia ujumbe wa nane wa kanisa, kwa sababu ujumbe wa kwanza ulikuwa ni ujumbe wa Paulo. Umeelewa vizuri? Ujumbe wa pili ulikuwa ni ujumbe wa Ireneo. Ujumbe wa tatu ulikuwa ujumbe wa Martini, ujumbe wa nne ujumbe wa Kolumba. Ujumbe wa tano ujumbe wa Martin Luther, ujumbe wa sita wa John Wesley. Ujumbe wa saba ni ujumbe wa William Marrion Branham, yule Elia wa 400 kwa watu mataifa. Umeelewa vizuri? Leo Yesu anaachilia ujumbe wa nane, na ndio ujumbe wa mwisho katika historia wakaojua nchi. Ndio maana nawaonya watu wote duniani, na Yesu ameniambia, aliniambia ninakupa ujumbe waambie watu wote duniani, kwa sababu usipowaambia, kasome kitabu cha Ezekiel. Aliniambia Bwana, aliniambia soma Ezekiel sura 33, sura 33. Umeelewa vizuri?
Amen.
Umeelewa vizuri baba?
Amen.
Kwa sababu kukitokea na mapigano katika mji, na wakati ule katika taifa la Israeli walikuwa na utaratibu kwamba ile miji walikuwa wanajenga yale vile vibanda kwa ajili ya kuangalia usalama, vile vinaitwa vibanda vya walinzi. Umeelewa vizuri? Ndio maana leo ukiangalia wanaojenga magorofa utaona watu wakijenga gorofa lakini wanajenga kibanda kile cha walinzi, unaona kwenye makampuni mengi wanajenga. Sasa ile ni ilitoka ndani ya Biblia. Umeelewa vizuri? Ilitoka ndani ya nini? Ya Biblia. Mwamba mashuhuri Yesu mbingu ufunuo katika mkuto wake nabii. Umeelewa vizuri? Ndio maana Yesu alisema kwamba aliweka mlinzi, na mlinzi akiona hatari, umeelewa vizuri, inabidi apige nini? Apige kelele, umeelewa? Kwa maana apige atoe taarifa juu ya nini? Ya ule uvamizi unaokuja. Kwa hiyo akinyamaza kimya, Mungu anasema kwamba ule mji utavamiwa na watu wataku, lakini Mungu alisema kwamba nitaitaka damu ya watu wale kwenye mikono yako. Umeelewa vizuri? Lakini yule mlinzi akipiga kelele na kuambia watu, na watu wakaendelea na shughuli za, wakija kuvamiwa wakifa, umeelewa vizuri, watakuwa wamekufa kwa dhambi yao itakuwa juu ya mikono yao, juu ya vichwa vyao wenyewe. Umeelewa vizuri? Kwa nini Mungu aliweka hizi anwani? Aliweka anwani hizo katika anwani. Ndio maana Bwana akaniambia nimekupa hizi, waambie watu wote duniani ili waweze kupata anwani hizi za kinabii. Umeelewa vizuri? Ndio maana nawaambia watu wote.